Nini nini, oh, tunawakujia, oh, nini nini, na inaendelea kupile beef unnecessary. So what happened then? How do we get ourselves out of this? Because we si Mnisa, si ndio?
Mi si Mnisa mimi.
But unacheki chenye inafanyika na unahang na Wanisa.
Naionaga tu na iko sana.
Ndo hiyo. What happened that day? Ulikuwa wapi? Kuliendaje?
Hiyo day nilikuwa maeria zangu na mamurio wangu, tulikuwa tumerelax maeria.
Yeah. Okay.
Kuna venye first majamaa tulikuwaga nao maarifi hivi mbaya sana, au majamaa wakukuwa wanajua Kiamaiko, wajai kanyaga Kiamaiko, walijua Kiamaiko kupitia mimi. Mi ndio niliwaleta K first day, day yao first kuingia K walipitia mimi.
Jamaa gani?
Naanza na Maurugwash na kuja kwa Toxic.
Okay.
First hata mi sijuani na Toxic, mi najuana na Maurugwash.
Okay.
Tumepigana yeye ma 1 2 3 for more than 3 to 5 years like this. Tumepigana yeye shughuli mbaya sana. Tukiendelea tukiendelea kidogo akakuja na Toxic. Wakam na Toxic maeria, tukifanya project yangu na ndugu yangu, tukiwa tu tunapiga project wakakam, tunashinda nao, tunapiga 1 2 3, tunatulia tu nao hapo base nini, tunawabai hata lunch, tunawapeleka juu ajui K, tunaonesha tuingieni hivi, tunaenda tunamanga, tukikuja wanatuonesha kuna video fulani tunadai kushoot kama hii hapa K daily na saka pake, ananionyesha niokorea na mambling, amepiga na hizi mbling zangu, nawapatia, nawapeleka mabase zote zenye watashoot hizo mavideo zao, nawapeleka London, nawapeleka Dobamoto, nawaleta Westside kwetu, nawapeleka tu K yote mali wanataka wataingia.
Lunch.
Hakuna mtu atauliza swali, hakuna juu K ukikam kuingia kwanza wakikuona na hizi makamera nini, lazima utatoa kitu, lazima utoe kitu juu hakuna mtu, si K kwanza huwezi tushoot video na una ati kitu yenye utatujenga, unaona, lazima tu nini. Lakini saa wale juu ni mayouth na tunataka pia wa ground waonekane katika industry, hauoni haja ya kuitisha mtu kitu na ni boy kawe youth kawe, tunamkulia vako, tunampigisha shughuli yake ina hey, uko fiti, uko fiti eh.
Yeah. Yeah.
Hata wanakamadi kwa shop zetu wanachukua machoko, wanachukua maji, hakuna hata doa tugei, wanarudi wanaingia ingia, wanaenda shughuli za saa tukikaakaa mjamaa nikamwonyesha niaje, kuna ka project tuko nao na ndugu yangu na tuko idhaa ku paint paint, nitumie picha msanii kwanza, nataka kuweka msanii. Akanitumia picha yake ya kwanza Gwash.
Nani, Gwash? Okay.
Nikamuonesha hii picha yenye hata sikumuonesha mambo ya picha ama nini. Nikaona huyu Morio namuonesha nitumie picha, nikaonesha huyu cheki huyu Morio namwambia nitumie picha ya Mnisa, ananitumia yake na mimi sidai yake, si mimi nikamuonesha haina ngori, huyu akanionyesha haina ngori, acha kwanza atupe hiyo ingi, akatutupia hiyo Amnisa, hiyo Amnisa ndio tukaiweka kwa huku, na picha moja ilikuwa ni 15K.
Ya Mnisa.
Tukaichora, tukapatia huyo mori wetu anajiita Rankings, yeye ndio uchoraga K mzima, hata urushi mzima yeye ndio uchora, akatutolea vifiti nini. Sasa siku moja tukachukua video tukibonga naye, ilikuwa 31st, tukapigia Mnisa tukibonga naye video yenyewe, akaona venye tumechukua hiyo picha yake akadai, ah, big up, big up mzee Master Wong hapo saa chonjo nini tuka nini. Sasa hapo hivyo kidogo mjamaa ama ni kama alishika ka feeling fulani akakula moto, lakini hakuonesha msee.
Okay.
Sasa ikakuwa akikamingi K hata nivurutite nje mbeleni, akikam K akifika raunda lazima nioneshe Morio ama unajua niko kuingia K, niko hapa raunda, niko kupanda hii nini, unajua niko kuzunguka, ndio huu mimi nimeshafika Jamia, sawa, ndio huyo niko kuingia Westside, umekaa natokea kwa road mbio namchukua. Sasa siku hizi kabaki hata amenichenchia ma attitude. Sasa hata kuji ile base ya mine anibongeshi, anabaki tu hizo maeria. Mimi nikikam juu keja yangu iko na hiyo area yenye ana kamigi. Mali mimi ndio wapeleka wana shoot mangoma. Mimi uishigi na hiyo area, lakini base iko down kiasi.